Hayo yakijiri, wachimbaji madini wadogo wadogo katika eneo la Taita Taveta, haswa eneo la Kishushe, wamelalamikia kuhangaishwa na mmoja wa mabwenyenye katika shamba la Kishushe aliyepewa nafasi ya kuchimba madini. Wachimbaji madini hao wanadai kukadiria hasara, huku bwenyenye huyo akiweka kamera za siri katika lango la shamba hilo ili kutatiza yeyote anayeingia. Aidha, viongozi wa shamba hilo wametishia kufutilia mbali kibali chake, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na baadhi ya makundi madogo madogo ya wachimbaji madini katika kaunti hii ya Taita Taveta, hasa eneo la Kishushe, wameweza kuzua madai ya kwamba wamekuwa wakitatizwa na baadhi tu ya mabwenyenye ambao wamekuwa wakiingilia shughuli zao, huku wakitaka idara ya madini na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa waweze kuingilia kati ili kuhakikisha wanaendelea kufaidika na rasilimali hii. Na sasa tupate kauli zao.
Kilichofanya kwanza tukamkubali mbeleni ni kwamba alikuja kama wengine wale wanaokuja, lakini baada ya kwamba tumefika kwa members na yeye alitoa ahadi nzuri sana, na ndio kwa muda tukaweza kumvumilia na hata akafanya ni kama anazi. Hasa kwetu sisi tumekubali wale artisanal miners, wachimbaji wa chini, waingie kwa shamba watafute, na akatoa ahadi kwamba atawasaidia, na kweli akafanya kama, ndio maana tukamvumilia, manake wale wale members wetu ndio hao hao ambao wengi wanaenda kuchimba mawe pale ndani.
Alikuja kama malaika ambaye ametoka mbinguni, lakini baadaye yale mambo alianza kufanya yaliajabisha watu, maana alikuja akisema kwamba ataletea watu tinga wachimbe mara ya kwanza, hata lipisha, mara ya pili, mara ya tatu ndio watu waanze kulipishwa. Lakini ilishangaza kwamba hiyo hiyo mara ya kwanza wengine walichimbiwa hata wakaenda nyumbani bila chochote. Lakini sasa tunataka tu aondoke tu kwa amani. Hii certificate ambayo nimeshikilia hapa, hii certificate imeletwa na president mwenyewe kutoka Nairobi, akaja akatupatia hapa. Na kazi ilikuwa imeanza vizuri mpaka sasa hii tulikuwa tumefungua akaunti yetu. Juzi naletewa barua na bank manager kwamba akaunti imefungwa kwa sababu ya hizi shida ndogo ndogo ambazo zimeletwa na huyu bwana wa Archers Post.
Na nimeingia hasara sababu nilikuwa pia na wafanyikazi wengine ambao nilikuwa nimeajiri pale wakati tukianza kazi. Sasa hii hawa jamaa wananidai, nimekuwa na watu wengine, pia nimekuwa na investor, lakini ama nimekuwa na mnunuzi. Mnunuzi sasa hivi amekimbia. Sasa hivi nibaki peke yangu, nimeshimba mali. Fika tunajua kwamba mica ni kitu ambayo iko very delicate, ambayo mica si mawe. Mica inatoka form of sheets kama makaratasi. Hiyo vitu sasa hivi hazipendi jua, hazipendi mvua. Kuanzia tarehe 30 last year mvua imenyesha Disemba yote mpaka Januari. Hiyo mali imenyeshewa chini. Sasa hivi tunavyoongea sasa hivi ukiangalia hata mandhari imekaa green, ni mvua imenyesha. Hiyo mali imenyeshewa pia chini. Iko hapo chini tu inaendelea kuharibika.
Tukaelewana naye kwa uzuri sana kwamba other artisanal mines kama mica na quartz zikionekana ndani ya kiwanja chake akubalie wale artisanal miners, yani wale wachimbaji wadogo wadogo. Tukakubaliana, hata liko katika mkataba karatasi ndani, tuliandikishana naye katika hali hiyo. Lakini maajabu ni kwamba alipoingia ndani, alipopata joto, sasa amegeuka.
Hiyo sababu vile ambapo amefanya pesa ziwe zinatoka, hawa watu mpaka sasa yani hawalipi kikamilifu. Hata hivi leo nilikuwa nazungumza na mmoja wao, ananiambia lakini bwana, pesa zitakuja lini? Mbea bwana, tunajaribu kung'ang'ana lakini haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Ya mkorogano vile hapo hapo unavyoendelea.
Badala ya kuanza kazi ameweka gate, ameweka CCTV kwenye shamba, na sasa mtu yoyote ambaye anataka kuingia pale ndani lazima ni kama aripoti kwake. Limekuwa kama shamba lote ni lake. Ana sehemu fulani CCTV ameenda kuiweka mbali, analinda, inakuwa ni kwamba lazima mtu yoyote, mnunuzi yote wachimbaji wa madini, wachimbaji wale wachimbaji wadogo wadogo lazima amuombe ruhusa. Imekuwa kwamba sasa ni kuhujumu uchumi, si kwamba ni mtu alikuja kusaidia.
Ndio kauli za baadhi tu ya wachimbaji madini wadogo wadogo katika eneo hili la kaunti ya Taita Taveta, hasa eneo la Kishushe, hivi sasa wakiomba serikali kuu na serikali ya kaunti waweze kuingilia kati na kuweza kuwasaidia ili waweze kuepuka dhuluma za mmoja wa wafanyabiashara. Nikiripotia KTN.